من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد، واللعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله سبحانه وتعالى: ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. سورة القصص آية 5. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم عرفني نفسك فإنك إن لم تعرفني نفسك لم أعرف نبيك. اللهم عرفني نبيك فإنك إن لم تعرفني نبيك لم أعرف حجتك. اللهم عرفني حجتك فإنك إن لم تعرفني حجتك ضللت عن ديني. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunakutana tena katika kipindi chetu cha mwisho tukimzungumzia Al-Imamu Al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Katika vipindi vilivyotangulia kabla ya hiki tulicho nacho, tulijaribu kuzungumzia al-intidhar kwa maana ambayo tunatakikana kuwa nayo katika akili zetu. Wakati tukizungumzia kusubiri, tunamaanisha aina gani ya kusubiri, na watu wote walioko wenye itikadi ya Al-Imamu Al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif wako katika kujiandaa kumsubiri mtu huyu mwema na kusubiri dhuhuri yake, sawa au amezaliwa au hajazaliwa. Lakini bila shaka kuna tofauti kwa yule anayesubiri mtu ambaye yupo tayari na yule anayesubiri mtu ambaye kwamba bado hajafika na bado hajazaliwa. Kwa hiyo tukaeleza baadhi ya maana za intidhar, tukaeleza hasa tunachotaka au kinachokusudiwa wakati tukizungumzia intidhar, yani kusubiri ni nini? Sio kukaa kando na kusubiri mambo yajiendee. Na mfano wake ni mfano kama ule wa tawakkul na tawakul. Kuna watu walikuwa wakifikiria kwamba kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kufanya mambo bila kujipanga. Uchukue ng'ombe umwache atembee, alafu wewe umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ufanye mambo bila mpango, alafu umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukitarajia kwamba mambo yale yatakuwa sawa. Lakini kiukweli wa mambo ni kwamba tawakkul ni ile ambayo kwamba inafungamana na maandalizi ya kujipanga, alafu ndio utawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lugha nyingine, ukiwa na ng'ombe wako unataka asipotee, mfunge kamba, umfunge kwenye mti, alafu baada ya hapo utawakala ala Allah. Wadhifa wako na nafasi yako umeshaitekeleza, kilichobakia upande wa pili sasa ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umesafiri, umeenda kuitafuta elimu, alafu pale sasa unasubiri taufiki ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kukaa bila kufuatilia lile jambo, alafu utarajie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweka taufiki yake wewe uwe msomi kwa mfano. Na vile vile mpaka uoe, uishi katika maisha ya ndoa ukiwa unatarajia mtoto, uhakikishe kwamba wakati baada ya kuoa sasa umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie baraka zake, akupe taufiki ya kuweza kupata kizazi chema, ambacho kizazi chema hiki pia kina maandalizi yake. Unatakikana ukilee ifikie sehemu kwamba umetekeleza yote, umempeleka madrasa, amesoma dini yake, na hapa sasa utabakia taufiki ya Mwenyezi Mungu kwamba mtoto yule amfanye ni mtoto mwema. Kwa hiyo unamuomba Mwenyezi Mungu amfanye mwema, lakini baada ya kwamba mukaddimat na zile haja za kimsingi za kumfanya mtu afikie daraja ile na kuwa mwema ushazitekeleza. Kwa hiyo hivi hivi ndio maana ya intidhar, sio maana ya watu wakae wakisubiri tu imamu adhihiri alafu kila kitu kitajifanyia.
Kila kitu kitafanyika automatically au kila kitu kitaenda tilkai. Ilivyo ni kwamba hakuna kitu ambacho kitaenda kichenyewe bila kufanyiwa mipangilio. Kwa hiyo ni jukumu letu kama tulivyoeleza, na kuna baadhi ya riwayati ambazo tuko nazo kutoka kwa Alimamu Ali alayhi salam, anasema intadhiru lfaraj wala tayasu min rauhillah fa inna ahabba al-a'mali ila Allah intidharu lfaraj. Kusubiri faraj, yani kuondoka katika hali tulizonazo ambazo hatuwezi kuondoka katika hali hizi. Sisi tunapambana kwa nafasi zetu, lakini hasa kukamilisha kila kitu na kuweka serikali na hukuma na kutoa dhulma mbalimbali zilizopo. Hili ni suala ambalo wakati kiongozi wetu wa zama atakapotoka atahakikisha kwamba hili linatimia kwa ukubwa wa ulimwengu mzima, sio wapati fulani na fulani. Jukumu lake ni kiulimwengu. Kwa hiyo Imam Ali anaeleza kwamba intadhiru alfaraj, tusubiri faraja, wala tayasu min rauhillah, na watu wasikate tamaa, kwa sababu njia moja mbaya ya kuwatoa watu katika mwelekeo ni kuwakatisha tamaa, kama vile njia mbalimbali zimetumika katika ulimwengu za kuhakikisha watu wamekata tamaa na maisha yao, watu wamekata tamaa na kila kitu walichonacho. Sasa watu wakishafikia hapa wanakuwa tena mbele hawaoni mwelekeo, lakini Imam anatueleza kwamba watu wasubiri faraja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataileta, na wala watu wasikate tamaa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na kilichopo kwa Mwenyezi Mungu. Fa inna ahabba al-a'mali ila Allah ni intidhar al-faraj. Moja ya amali ambazo anazipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kusubiri faraja, na sisi tuko katika zama hizo za kusubiri faraja. Kutoka kwa Ali ibn al-Husayn alayhi salam anaeleza kwamba ya Aba Khalid, inna ahla zamani ghaibatihi alqailuna biimamatihi, kwamba watu wa zama za ghaiba ya Imam al-Muntadhar ajalallahu farajahu sharif, alqailuna biimamatihi, wale wanaoamini kwamba yeye ndio imamu na yeye ndio kiongozi wa zama zile, almuntadhiruna lidhuhuri, wanaosubiri kudhihiri kwake, wanaosubiri zama zilizoahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afdal ahli kulli zaman, hawa ni watu bora kuliko watu wa zama zingine zozote zile. Kwa hiyo sisi tuko katika hali ambayo ni kubwa sana. Ukirudi katika riwayati, na riwayati za intidhar ni nyingi sana, na zote zinaeleza kiasi gani, kwa sababu sisi ni umma bora, ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao kwa nasi ya Qur'an umma huu ni bora kuliko nyumati zingine zote zilizotangulia. Ukiongeza ni watu ambao kwamba wanamsubiri imam wa zama ambaye kwamba yuko ghaib, lakini pamoja na kwamba hayuko na sisi tumeamini kwamba yupo na tunamtarajia wakati wote kwamba atakuja kubadilisha hali zilizopo katika huu ulimwengu. Ulaika almukhlisuna haqa, wao wanaosubiri kudhihiri kwa imam ndio anasema hawa ndio watu wenye ikhlasi haki. Ikhlasi yao ni ya hali ya juu, ambao wako wanamsubiri imamu wao zama. Washiatuna sidqan, na hawa ndio wafasi wetu kiukweli. Waduat ila dini llahi sirran wa jahra, na hawa ndio wanaolingania na kuwaita watu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sirran wa jahra, kwa siri na kwa dhahiri. Kwa hiyo riwaya hii pia tunapata, au hadithi hii tunapata imetaja vitu kadhaa, vyote viko ndani. Ghaiba imetaja dhuhur, imetaja intidhar, na ikaonyesha kwamba ibada ahabul a'mal katika riwaya ya kwanza niliyosoma ni intidharul faraj, na vile vile watu wanaosubiri ni afdal ya watu wa zama hizi. Kwa hiyo sisi ni muntadhirun na al-Imam al-Mahdi ni muntadhar, na zama hizi ni zama za intidhar. Tunasubiri faraja ambayo ni dhuhuri ya Imam, ambayo itakuja ibadilishe mambo. Taklifu yetu ni ipi kama sisi watu ambao kwamba tuna itikadi ya imam huyu wa 12 na tuko katika zama hizi za ghaiba ndefu kama tulivyoeleza nyuma. Ghaiba ya kwanza ya muda mchache, lakini ilikuwa ni miaka 70 takriban, au 69 na miezi kadhaa na siku. Alafu kama tulivyoeleza, Imam akatoka katika uwanja ule wa Sufara al-Arba, mabalozi wake wanne, zama zao zikaisha, akaingia katika muda mrefu, zama za ghaiba ndefu, ambayo ghaiba hii haina muda maalum. Kuna watu wanapiga hesabu zao, labda kesho, kesho kutwa au ni lini, lakini elimu ya ghaiba hii anayejua kudhihiri kwa imam ni al-Imam, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo atatoa idhini ya yeye kudhihiri kwake. Naam, riwayati zimekuja kuonyesha alama mbalimbali za kuonyesha kwamba dhuhuri ya imamu labda iko karibu, ama alama hizi zikitokea ndio itakuwa kudhihiri kwake kwa karibu. Hatutapata muda wa kuelezea dhuhur na alama na ashrat zake za dhuhur na alama zake ni zipi, kulingana na muda wetu hauturuhusu kuingia katika vipindi hivyo. Lakini ni kwamba katika riwayati kuna mambo kadha wa kadha ambayo yameelezwa yakionyesha kwamba wakati wa mwisho utakuwa kwa karibu, kwa lugha nyingine wakati wa dhuhuri ya imamu utakuwa karibu, na sharti zingine zinaendana na kupatikana imamu. Kwa mfano kuja kwa Nabiullahi Isa alayhi salam, ambaye sisi tunaamini kwamba yuko hai, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnyanyua na atamrudisha katika huu ulimwengu kupambana na akida potovu iliyoko kwa ndugu zetu upande wa pili na kuhakikisha kwamba akida ile ameitoa. Lakini zama hizi akija atakutana na imamu wa hizi zama, ambaye imamu huyo ni al-Imamu al-Hujja al-Muntadhar ajalallahu farajahu sharif, na kama inavyoelezwa kwamba wataswali pamoja na swala hiyo itaongozwa na imamu wa zama, kwa sababu yeye ndio imamu wa hizi zama. Kwa hiyo riwayati katika upande huu masala ya dhuhur na mengineo ni nyingi. Sasa wale ambao wanamsubiri imamu wa zama, wanasubiri dhuhur katika zama hizi, wadhifa wao au nyadhifa zao ni zipi? Nimekusanya mimi wadhifa aina tatu, japokuwa ni nyingi. Ukirudia vitabu vyetu vinavyozungumzia zama hizi na wadhifa kwa wale ambao kwamba wanamsubiri imamu wa zama, utakuta zimetajwa kadhaa wa kadhaa. Ni wakati mzuri kila mmoja kurudia vitabu kuangalia, kwa sababu hili sasa linarudi kwetu, kwa sisi muntadhirun na nyadhifa ambazo tuko nazo katika zama hizi. Moja ya masala muhimu ambayo ni wadhifa wa kila mmoja ambaye anasubiri dhuhur ya Imam al-Muntadhar ni kumjua imam wa zama zake, kumjua imam wa zama. Na hili kumjua si ile kawaida tunavyoelewa amezaliwa wapi na baba yake ni nani, mama yake ni nani, na labda mawili matatu manne kuhusiana na yeye. La, ni kumjua imamu wa zama kwa undani kiasi ambacho kwamba utaelewa anachokisema ni kipi na atakachokuamrisha itabidi wewe usimame wapi, kwa sababu ya wakati ukimwelewa imamu wa zama yeye ni nani. Katika dua ambayo wanaanza nayo katika hizi siku kadhaa ni dua ambayo imepokewa kutoka kwa al-Imam Jaafar Sadiq alayhi salam, akieleza wajibu wa kwanza wa muntadhir ambao anatakana kuufanya ni upi. Dua ninaisoma katika zama hizi zetu za dhuhur, ambayo imependekezwa sana watu kuisoma dua hii: Allahumma arifni nafsak fa innaka in lam tuarifni nafsak lam arif nabiyaka. Ukimweleza Mwenyezi Mungu kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu nijulishe mimi, niarifishe nafsi yako, kwa sababu usiponiarifisha nafsi yako na mimi kukujua, basi sitamjua nabii wako. Alafu Allahumma arifni rasulak. Mwanzo nikianza nilisema nabiyak, lakini ni rasulak. Allahumma arifni rasulak, nijulishe mimi mtume wako, fa innaka in lam tuarifni rasulak lam arif hujjatak, Kwa sababu usiponijulisha nabii yako au mtume wako, basi sitamjua hujja wako. Allahumma arifni hujjatak, ewe Mwenyezi Mungu nijulishe mimi hujjatak, hujja wako. Fa innaka in lam tuarifni hujjatak dhalaltu an dini, sababu usiponiarifisha yeye ni nani, basi itakuwa nimepotea katika dini yangu. Hapa kuna vitu vitatu muhimu. Kwanza ni tauhid, pili ni nubuwa, na tatu ni imama. Usipomwelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaelewa yeye ni nani, ukaelewa ajenda yake ni ipi na yapi anayapanga, bila shaka itakuwa ngumu sana kumwelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuelewa utume kwa jumla, kwa sababu vitu hivi vinafuatana na vinaambatana. Na ukimwelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ukaelewa utume, ni rahisi zaidi kuweza kuelewa uimamu na kuelewa maimamu ni kina nani. Na namna unavyoamini Mwenyezi Mungu na namna unavyoamini mtume ni nani, vyote vina athari katika kila kitu, kwa sababu ukimwelewa Mwenyezi Mungu vizuri ndipo utakapomuelewa mtume vizuri. Ukimwelewa mtume vizuri ndivyo utakavyomuelewa imamu vizuri, kwa sababu hawa wote wako katika silsila moja, na daraja ya kwanza ni ya Mwenyezi Mungu, alafu mtume, alafu imamu. Waliokuwa wanakula tende, wanatengeza Mungu kutokana na tende, alafu njaa ikiwashika wanakula tende zile. Waliokuwa wanaamini kwamba kila swala na kila kitu kina Mungu wake, bila shaka vitu hivi vina athari katika vitendo vyao, vina athari katika kuamini mambo yanayofuata baada ya hapo. Na ndio maana alipozaliwa Mtume Muhammad na akafikia wakati kuelezwa kwamba yeye ni mtume, ilikuwa ni ngumu kwao kumkubali Mtume Muhammad, kwa sababu washaona hali zao wanazoziamini na kwamba anayefaa afaa kuabudiwa ni mtu tuko naye au ni kitu tuko nacho mbele yetu. Kwa hiyo ikawa na athari wao, ikawa ni ngumu kwao kuamini kwamba kuna irtibat na wahi, kuamini kwamba kuna Mungu ambaye haonekani. Hivi vyote vikawa na athari. Na pili, wakawa ni wenye kupinga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakaona kwamba haiwezekani. Kwa hiyo hili likawa na athari katika kuamini mambo yao kadhaa mengi baada ya hapo. Wale waliokuja kuamini Mwenyezi Mungu baadaye ndio walikuja wakaamini na utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio maana kazi kubwa ya Mtume Muhammad alipokuja alikuwa kwanza ni kuwajenga watu kiakida, kwa sababu akida watakaotoka nao watakuwa na intilaki nayo, itakuwa na athari katika kuamini utume, kuamini mtume, na itakuwa na athari vile vile katika masala ya uimamu. Na ndio hapa unakuta watu wanaokuja tena kumwangalia mtume, wengine wakamwona mtume ni binadamu wa kawaida. Kwa mfano, huyu anayeona kwamba ni binadamu wa kawaida, naam, ni binadamu kwa maana ya kila kitu ambacho tuko nacho, na yeye ameumbwa kama sisi. Lakini je, ana daraja tofauti na sisi? Naam, ana daraja tofauti na sisi, na hiyo ndio inamtenganisha yeye. Anatakana aishi awe katika ulimwengu kulingana na wadhifa wake alionao, na ndio hali ya kawaida. Leo hii katika nchi zetu tuna marais ni binadamu kama sisi, lakini bila shaka unaona hali yake ni tofauti, namna anavyopelekwa, namna anavyoangaliwa, namna anavyochukuliwa, anavyolindwa, na haya yote ni kwa sababu yeye ana nafasi maalumu, ni kiongozi wa nchi, na haya mambo yote anatakana kuwa nayo ili kufanikisha majukumu alionayo. Inawezekana kuna vitu vimezidi au nini, mimi nazungumzia kwa sura ya jumla watu waelewe. Kwa hiyo kama rais wetu wa kawaida hali zake ni hizi, je, mtume ambaye ametumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akapewa jukumu kubwa la kuongoza huu ulimwengu na akawa na irtibat na Mwenyezi Mungu, yule ambaye kwamba ni mkubwa kuliko kila kitu, yule ambaye kwamba haonekani, yule ambaye kwamba yeye ndiye muweza wa kila kitu, je, unatakana mtu huyu atakuwaje? Kwa hiyo hapa ndio utapata kwamba vipi anayekuwa na itikadi hii atamuelewa Mtume Muhammad. Kwa hiyo yoyote anayemwangalia mtume kama mtu wa kawaida, bila shaka hii itakuwa na athari katika baadhi ya vitu vyake katika kumwangalia mtume na kumtakidi mtume. Na ndio maana wengine walifikia wakati wakasema mtume amepiswa, mwingine akaona mtume alichokiamrisha tuna shaka nacho, kwa sababu wanamuona ni kawaida kawaida. Lakini wale ambao walikuwa wametoka katika hili Bila shaka utawakuta kwamba wao walikuwa wanaamini chochote wanachokisema Mtume na kina nafasi kwao. Kwa hiyo kwanza tumjue imamu. Hili ni suala muhimu sana kwa sisi ambao ni muntadhirun, na lina athari ya moja kwa moja katika kujiandaa na kuja kwake na namna tutakavyoamiliana naye. Pili, kwa sababu ya muda umetuishia, tuzungumza haraka. Moja ni kujiandaa, kuwa na haraka na sa'i al-matlub katika uwanja wa nje, kuenda mbio kuhakikisha kwamba tunaandaa dhuhuri ya imamu, na haya yote kila mmoja kwa nafasi yake. Ukitaka wewe ni shekhe, utakana uandae kwa maelezo yako, umwandalie imamu wa zama dhuhuri yake. Ikiwa wewe ni kiongozi kwa nafasi yako, unatakana kupambana kueleza watu na kuandaa mazingira, na kama ilivyo katika riwaya, la yu'iddanna ahadukum li khuruji alqaim walau sahman, kila mmoja ajiandae kwa kutoka imamu wetu wa zama na kudhihiri kwake, hata kama ni kwa mshale. Lakini mshale hapa unaelezwa kwamba kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa pale sehemu ambayo inatakana kutolewa maelezo, kila mmoja atoe maelezo. Sehemu ambayo kwa zama zetu hizi nadhani kuna vitu vingi ambavyo sisi tunatakana kuviendea, hasa katika ulimwengu ambao mafahimu zinabadilishwa, uhuru, haki za binadamu zinaelezwa tofauti. Ni wakati wetu kama wale watu wanaokuwa katika intidhar na muntadhirun haka wa imamu wa zama kueleza mafahimu kama hizi kulingana na Uislamu unavyotaka. Na mwisho kabisa ni kujipamba na akhlaki njema, ambalo hili ni suala muhimu katika zama ambazo kwamba akhlaki mbovu zinaonyeshwa na kupambwa kwa watu ili waone kwamba hizi ndio akhlaki nzuri zinazotakikana. Lakini ukirudi katika Uislamu, nadhani kila mmoja anajua Uislamu ulivyotilia mkazo kadhia na suala la akhlaq, kwa sababu ndio lub, ndio kiini cha dini yetu, na hili likatiliwa mkazo likasisitizwa na Mtume Muhammad akaeleza kwamba ametumilizwa kwa ajili ya kutimiza akhlaki njema. Kwa hiyo katika zama ambazo kwamba sisi akhlaki njema imekuwa pia, watoto wetu wanaokuja katika zama zijazo itakuwa hawajui akhlaki nzuri ni ipi na mbovu ni ipi, kwa sababu ile mbovu imepambwa mpaka imekuwa ni nzuri, na nyinyi ni mashahidi kwa hali ya ulimwengu iliyopo sasa. Kwa hiyo inshallah sote tuhakikishe kwamba tunamjua imamu wetu wa zama, na vile vile tuwe katika haraka daim, kwa sababu daima isiwe ni wakati wa kulala huu, na vile vile tujipambe na akhlaq ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu na ambayo inaendana na mtume wetu Muhammad, na vile vile inamridhisha imamu wetu wa zama, na hii itatufanya tuwe wapesi kuwa na mafungamano na imamu wa zama zetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa kutekeleza nyadhifa hizi muhimu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.